Hawa ni wana youth. These are the youth of this country. 2 months ago tulikuwa kwa street kama Gen Z tukipigania good governance. The graves of the young people are scattered in this country. Some of our parents are still mourning their loved ones. Mzazi alilete mtoto university, huo mtoto saizi ako kwa kaburi. Hakukufa bure, alikufa akipigania uongozi bora. So ni aibu kubwa sana ati leo hii bunge wanaenda ku-impeach deputy president ati kwa sababu aligonga meza, one of the partners in crime. Na ule mtu ambaye alifanya hawa watoto wote wauliwe anastahili kuwa kwa kiti kweli? Senator alisema vizuri sana, akasema we impeach President Ruto, we get Gachagua for free, and that is our stand for Kenya. Kenya tulikuwa tunaenda kwa street ku make sure the entire Kenya Kwisha regime goes home, including all the ministers. Lakini waache kuchezea Wakenya akili ati shida ilikuwa ni Gachagua, ati kwa sababu amegonga meza. Gachagua amegonga meza, wanafunzi 14,000 hii Sunday niliona kwa Standard front page hawajaingia university, na hao wanafunzi najua wametoka jamii za watu maskini because of the new funding model. We have a very insensitive man as the president of this Republic of Kenya, mtu ambayo at this time and era ati tuko na abductions zinafanywa, watu wanakuwa tortured, some people are being sodomized in their own country, a country that has constitution. Watu wanakuwa sodomized just because they have said we cannot be ruled like animals. I want to say this to the Kenya Kwisha regime. As the young people in our times, we will be ruled by integrity and accountability. We are ready to pay the price, whatever the price. And I want to tell William Samoei Ruto like this. Asidhani the storm imeisha. It is just the beginning. The hopelessness of these young people in this country will come to haunt him. And we want to tell him he can do whatever he wants. He can amaze all the world, but will not even leave him after 2027, after we take him to Sugoi. We will go back to all what he has done. Hii mambo yote amefanya itamfuata mpaka kwa kaburi. He should have the heart of a parent. Yeye ako na watoto. William Samoei Ruto ako na watoto. Leo hii Nick Ruto akuwe amekatakatwa, ako kwa damu, anatolewa. Kama mzazi anaweza sikia namna gani? Hao ni watoto wa Wakenya. Saa hizi Charlene Ruto akuwe abducted for one month na hapatikani, yeye kama mzazi atasikiaje? Ajiweke kwa viatu za Wakenya, yale mambo ambayo anafanyia Wakenya. And we want to tell him that his time is coming. The gods, the Kenyans, everybody is on our side because we are standing for the just and the just and the just for Kenyans. Saa hizi wa Kenya over 50, over 70% they cannot afford meals. But we have ati wanatoa Adani, ati inaleta SHIF inanunua mitambo ya 105 billion. 105 billion kununua mitambo. What was wrong with NHIF? What was the issue with NHIF? Kwani watu waona Wakenya wakiwa shenzi kiasi gani? We are so mad as young people of this Kenya. We are so, so mad. We are not even mad. 2 months ago, we were not mad like we are mad today. Because they want to show all what we did is because of one of the partners in crime who banged the table. I won't talk much. Let me give my colleagues to talk something. Thank you so much.